Wasaidia. So tuendelee kushikilia watu kama hao ambao wanasimama na vijana wadogo, ambao wanasimama na jamii. Niliona video yenye nilikuwa nimetembea hapa tukipika nyama hapa, imeenea sana kwa mtandao. Watu wanapiga kelele, oh, ati tunachoma nyama kwa madhabahu sijui nini. Hiyo sisi hatukuwa tunafanya hizo vitu wanafikiria huko kwa mtandao, na watu wamekosa kazi sana kwa mtandao. Sisi tulikuwa tunaonyesha vijana jinsi ya kutafuta pesa. Na huwezi pea mtu iko tu mwambie aende huko. Si unampea na unamuonyesha venye anaenda kuitumia. So Kanyari aendelee na hiyo kazi ama asiendelee? Si ndio? Siendelee nayo. So Paul Chege, I think unaweza kuja tu usalimia watu.
Habari zenu. Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Paul Chege na kuanga msomi. I advise people on finances. Finances, I'm an expert in financial modeling. Who advise watu kwa TikTok, pia mimi hu advise kampuni on strategy and financial modeling. Yes, nimekuja hapa ku console our nabii Pastor Kanyari. Take heart. And ile kitu inanifurahishanga na Pastor Kanyari, you know I've been following up that even after kuachana na Betty amekuwa akisupport watoto wake. Bwana asifiwe. That Betty amekuwa akisupport watoto wake. Mimi sijui mambo mingi ya Kanyari, but ile kitu imefanya nikuje hapa, ile kitu imefanya nikuwe nikitembea hapa ni ati even after divorce Kanyari amekuwa akisimama na watoto wake. Ile mimi nawaambianga, mimi nilisomeshwa, wazazi wangu hawakuweza kunilipia school fees. Mimi nilisomeshwa na banki inaitwa Equity Bank. And kama singepata mtu wa kunisaidia kusoma, singekuwa hapa siku ya leo. Singekuwa nasaidia ulimwengu na mambo ya loans na mambo ya finances. And I think Pastor Kanyari, may God bless you so much ni kusimama na watoto wa Kanyari. And na sijui kuna kitu moja sielewi. Kama Kanyari alikuwa na support watoto wakati mamake alikuwa hai, mbona mnashtuka wakati Kanyari, wakati Betty ameaga? Si ata support watoto wake? And unajua doa mingi zimeisha. Watu si lazima msikizane, si ndio? But one thing na Pastor Kanyari nataka tumpigie makofi ni kusimama na watoto wake. Nataka tupigie Pastor makofi kwa kusimama na watoto wake. I think if you ask most of the single mothers out here, ile shida iko na single wengi walizalishwa, waliachwa na hakuna mtu analea watoto, si ndio? Na nawaambia zile ndoto za watoto zimia juu ya wazee kuzaa watoto wanaacha ni mingi sana, ndoto zile zimezimia za watoto wengi. And I'm telling you, sijui mambo mingi sana ya Kanyari, na kila kitu najua ni ati alisimama na watoto wake. Mimi nikiwa mtoto wa kusaidiwa nikafika penye niko, I know what it takes for fathers to stand up, si ndio? Na wale wazee wote wamezaa ama wale watoto, kila mzee naweza omba kitu moja. Pastor Kanyari anaweza kuwa hana mambo mingi sana mzuri kumhusu, but kitu moja ya kusaidia watoto, wacha tusaidie watoto ili ndoto zao zikaweze kukatimika. I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy to be here. Na Kanyari ni rafiki yangu, si ndio? You know, I know out here the notion there ni Kanyari aliitisha watu 310. But most of the leaders here out there, they are very corrupt. Bwana asifiwe. Most of the leaders here, they are very corrupt. Unajua hata Kanyari kama aliwaitisha 310, viongozi wengi hapo wameiba pesa na magunia. Hatuna barabara, hatuna vitu mingi. You know, the Bible says, wacha mwenye hajakosea arushe the first stone, si ndio? Wacha mwenye, hata Yesu alisema, you know, hata Yesu alisema kwa yule mwanamke, si mnakumbuka hiyo story? Alisema mwenye hajakosea ainame chini achukue jiwe ya nini ya kwanza. Even as we judge in so many things and even as we look so things in so many perspective, tumekuja hapa saizi tu console Pastor Kanyari na watoto wake, tuwaonyeshe na tukuje tusimame na Pastor Kanyari na aweze kumuzisha Bayo ili tukaweze kumuzisha Bayo pema peponi, si ndio? I'm here And I really love you so much. And Pastor Kanyari, nataka ujue tuko na wewe, tuko na wewe pamoja hadi siku ya mwisho ile tutapeleka Betty pale. Na take heart. The Bible says, the word of God says, take heart. In this world you face troubles, but take heart, I've overcome what? I've overcome the world. Si ndio? And may the grace of God be upon you. And nitakuombea kitu moja, Pastor Kanyari na watoto wako, that may all the distant shores and every single island see the light of God as it rises on you and as it rises on your kids. Mungu awabariki. Nilikuwa nimekuja na rafiki yangu anaitwa Rista. Rista, tusalimia dakika moja. Then Mungu atawabariki sana. Thank you so much.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimefurahi kuwaona. Mimi naitwa Regina Ndua na mimi ni mkaaji wa Chokaa. Nilijua Kanyari through 310 and I did it. Mi nilifanya 310. So when I see people wakisema ati walikuwa naibiwa through 310, I honestly don't understand walisema wameibiwa aje, because nobody was forced to remove the 310. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya kutupatia Kanyari kwa maisha yetu. Mimi nikiwa mkaaji wa Chokaa, mimi ni neighbor yake huko Chokaa, na pia mimi ni neighbor yenyu kanisani. I fellowship with a church called Christ Community Church. Asante sana. And I've been seeing venye Kanyari amekuwa akisupport. Nimekuwa nikimfollow sana sana sababu anaongeanga sana along the road na pia mtandaoni. Nimekuwa nikifollow up sana on how he supports the youth. Yeah? Na venye ana empower youth. Hata munaona from pale kwa madhabahu. Asante sana kwa sababu ya kuempower vijana wadogo wenye hawana mwelekeo. Si ati hawana mwelekeo, wewe unawapatia mwelekeo na unawasupport. May God bless you in a big, big way. Najua Betty Bayo through the spiritual world. Mawimbo zake zimekuwa zikinibariki sana sana sana. I learned through the separation through the media, and I can tell you for free as one of the single mothers that are living in Kenya today, hakuna kitu ngumu ama kitu mbaya sana kama separation. And mostly separating with somebody na nenda na sahau watoto. Ndugu yangu amesema most of the women out here wanaumia kwa sababu walizalishwa na wakawachwa na wenye waliwazalisha. It is very, very sad. But today I'm here to celebrate Prophet Dr. Kanyari because he has been there for the children. That is the most important. And let me tell you, the men that are here, please, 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 usikubali kukua those men who wanaenda wanazalisha mwanamke alafu unamwacha na mashida. Tafadhali, I'm that woman who today is suffering because of lack of support. And it's very, very hard. Like me, I've not been brought up by boys. Nimelelewa na wasichana, no plus my mother and my father. And I was left with a boy. Ni hard. It is hard to bring up a child alone. Anyway, Betty Bayo amenibariki sana katika ministry yake. Nilimjua kitambo, kitambo sana through the ministry, and she has really blessed me. Na ile siku nililearn that she's not there, I could not believe. Nilikuwa hata nilesha kazi zangu. The whole day nilishinda kama na scroll nikitafuta, is it true? Hii kitu ni ukweli. Nilishinda kama natafuta just to find kama ni ukweli. But may she rest in peace. Mungu amweke mahali pema peponi. And thank you to the dad of the kids because ameonyesha support hata hiyo time hakukuanga na wao, na hata saa hii ataendelea kwa sababu Mungu amembariki na ataendelea kumbariki in Jesus name. Nikiwa hapa niko kwa madhabahu na sisikii ni kama nimekosea because I come from another church. What we are always told is madhabahu yote tunaomba Yesu mmoja na tunaomba Mungu mmoja. Ni ukweli ama si ukweli?
Yes, so the heart, God looks at the heart. Na Mungu atatujudge sisi wenyewe kivyetu. So the rest of the things that we are always talking about, tuachie Mungu. Let's mind our business na tuachie Mungu kazi yake. So siwezi toka hapa kama sijawaambia what I do. Mimi ni an upcoming insurance content creator. Na my page is called Rista Insurance Agencies. Kama uko TikTok, tafadhali, you can follow me on Rista Insurance Agencies. And what I do, I create awareness, sensitize people, and advise the public matters insurance. Today, si kama kitambo, venye tulikuwa tunafikiria ati ukichukua insurance, it is a scam. It is no longer a scam because tuko sasa regulated by the Insurance Regulatory Authority. Yeah? Na medical insurance is very important. Sometimes we cannot, hatuwezi tukaweza kuzuia mambo yenye inakuja kwetu. Hatuwezi tukaweza kuzuia, lakini tuzuie tu through protecting our life. As long as God is going to protect us, let us protect ourselves. Ndo siku moja tusikae hapa chini tukuchangie kwa sababu ya medical bills zimekosekana. Na if we will ever sit here because of me or because of you, it's because the medical at the hospital zimesurpass the medical insurance. But let's pray to God that that will never happen. So medical insurance ina coveranga pre-existing condition. Kama uko na any condition, insurance itacover. Kama uko na any critical condition, kama cancer, stroke, such things, medical insurance huwanga ina cover. Kama uko na chronic conditions, medical insurance huwanga ina cover. Na kama hauna na it happen ukiwa kwa cover, the medical insurance is going to sort you out kabisa kabisa. And nowadays, medical insurance is not for the rich. It's no longer for the rich. Medical insurance is for everybody. You can imagine when you have as little as 6,200. Kama sasa mimi peke yangu hivi, I can get a medical insurance of a limit of 2,050 shillings per year. Sikendima mtu anaweza aka afford 6,200. Hiyo ni kama tu SHA. And utaenda to the most best hospitals in the town. Kama unaweza ukaenda RFH, unaweza ukaenda Equity, some good hospitals, yeah? Ina cover pia last expense. Na unaweza chukua insurance kama wewe binafsi, wewe na familia yako. You can take it as a church, you can take it as a chama. Mama wangu wa chama mko wapi? Mama wa chama? Uko kuna mama wa chama? You can take an insurance as a chama. Na as friends, as little as 3 people who have the same mind, the same mind capacity, unaweza mkachukua medical insurance kama watu watatu and above. So asanteni sana for having me. Na my deep condolence to my prophet Kanyari. Mungu akupatie nguvu. It is not easy, but may God see you through. Thank you so much.
Amen. Pigie makofi mazuri. Wacha, kwa sababu Betty Bayo alikuwa mwimbaji na naona Papa Thomas wako hapa na kuna mahali wanga anashikilia. Wacha naye akuja atuongeleshe. Mpigie makofi mazuri. Asante.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalamiane hivi jamani, tusalamiane hivi. Ya jamani, mimi nawapenda sana na niseme kwa Prophet Kanyari pole sana. Sisi kama industry ya muziki, mimi ni coordinator wa waimbaji 47 County. Sisi kama wasanii tumepoteza mmoja wetu na tunaomboleza. Mikutano zinaendelea sehemu mbalimbali. Waimbaji tunakutanaga pale Blue Spring, Thika Road. Kama kesho tutakuwa na meeting, lakini tukitoka pale tutakuja huku, maana kuna candle lighting pia leo jioni. Tuko pale CFF Thika Road. Kwa hivyo tutakuwa huko na maombolezi ingine inaendelea kule Runda, ingine inaendelea hapa. Kwa hivyo tumegawanyika kama waimbaji, lakini kesho naamini waimbaji wote pia wanakuja huku tuweze kuomboleza pamoja. Betty alikuwa rafiki yangu sana. Mimi kama mwimbaji tumekuwa naye kwa show nyingi, tumeperform na yeye Katika Groove Tour tumeperform na yeye mbele ya president aliyetoka. So sisi kama waimbaji pia tumepoteza na tunasema pole sana. Mimi niseme tu sina mengi ya kusema, yani ukimpoteza mtu ndio utajua. Hata mimi nilipoteza mama yangu juzi, uchungu mingi sana. Ukimpoteza mzazi ni uchungu. Kwa hivyo mimi naombea familia yake na tunamuombea yeye kama baba, Mungu aendelee kumtia nguvu, na popote atahitaji support yetu, sisi tutamsupport kama waimbaji, na tunaendelea tu kumwombea Mungu aendelee kumtia nguvu na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, Mungu awabariki sana.
Amen. Pigie makofi mazuri. Wacha tulete kijana ako hapa, anaitwa Check. Check Check. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa majina naitwa Sheikh Sheikh na nimeokoka, napenda Yesu. Mimi in short, mimi nimelelewa na Kanyari, Prophet Kanyari na mtu anaitwa Betty Bayo. Waliniokota town. Betty tukiwa na Bahati, hii kitu singetaka kuongea kama Bahati angekuwa hapa, Bahati wa Diana. Juu tulikuwa tunafuata Betty Bayo, anatupeleka kwa Prophet Kanyari. Kama tumeparama hatujakula kitu. Bishop Prophet alikuwa anakasirika sana tukienda na Betty Bayo kwa nyumba, sababu tulikuwa watu wachafu. Hapo ndio Betty Bayo akapeleka Bahati studio na mimi akanipeleka studio. Wimbo ya kwanza nililipiwa na Prophet Kanyari, tukikaa tukaenda hapo, hakuwa anajua zile mbegu anasaidia zitakuja kujulikana nchini ya Kenya. Kwa hivyo venye naweza sema amefanya kazi saidia watu wengi, sababu wenye tulikuwa na wao mpaka town, sisi tulitoka town tukakuja hapa Njiru, mpaka kanisa ikibomolewa, tuko na Prophet Kanyari, tuko na yeye hapo mpaka hapa bado tuko na yeye, mpaka huu wakati mgumu bado tuko na yeye, sababu ni mtu ako na roho nzuri, roho safi ya kusaidia. Na naweza taka kuambia watu hivi, wenye wanapiga Prophet Kanyari ni venye hawajakuja karibu na yeye, ni venye hawajakuja wasikie chenye anasema. In fact, kama kuna mtu anajua Biblia ni Prophet Kanyari. Kama kuna mtu anajua word of God is Prophet Kanyari. Na wacha niwaambie, mimi nimesaidiwa kidogo tu, sababu mimi nimetoka mbali na yeye, na nataka watu wajue Prophet Kanyari ni mtu anasaidia na watu wanasaidika, na ni mtumishi wa Mungu. So mwenye muote anamtukana online, nataka kuwakanya saa hii. Nataka kuwakanya saa hii. Niwaambie, kama Prophet Kanyari alisaidia watoto wakiwa uhai, mpaka saa hii Betty ametuacha, aachiliwe watoto wake asaidie. Watu wengi wanasema ati hataenda na watoto wake. Nasema hivi hapa saa hii, sababu wacha ni, unajua watu wengi wanaongea ni kama hawana watoto. Wewe unaweza kubalisha mtoto wako akae na mtu mwingine? Wewe unaweza kaa kwa nyumba ulikuwa unasomesha mtoto wako anachukuliwa anaenda children's home ukiwa uhai. So hii ni kitendo kwa wale watu wanasema watoto wa Kanyari hatabaki na wao. Wasikie hivi, watoto ni wa Kanyari. Mtu anataka watoto aende azae wake. Sikila, wacha niongee hii nitoke. Si kila mtu ako na mbegu ya kuzaa. Si kila mtu anaweza zalisha. Kwa nini wapigania watoto wa wenyewe? Si mtu aende azalishe wake. Hii tumekataa.
Hakuwezi kuwa, wacha niseme hii nitoke. Pastor kidogo. Ati mimi nichukue mtoto wa wenyewe lakini huyo mtoto asaidiwe nikiwa kwangu. Inawezekana? Kwani ni mimi nimeolewa? Kwani nimeolewa? Kwa hivyo watoto warudishwe na hatujanyamaza. Wacha niambie watu, hatujanyamaza. Tiktokers hatujanyamaza, tunawapimia. We are looking at you. Hatujanyamaza kwa ujinga. Ni venye hatujapewa ruhusa. Take over. Tunangoja tu kidogo tuambiwe attack. Tuingie nalo, si ndio? Sababu hakuna mtu unajua kulipa 500,000 per term. Kukaa na mtoto wenyewe, do you know that is risk? Imagine mtoto kama yule wangu akienda kwa brother kama huyu, wakati atapata shida, na watu wasibebwe na wave ya kusifiwa online, wajue kuna real life. Ati huyo mtoto anaweza pata shida akiwa kwa mikono yako. Hawa watu wote wanakusifu watakugeuka. Usitake kucheza na mtoto wa mtu, utageukwa. Wenye wanakucheka saa hii watakupiga kesho. Ama ni uongo? Utasifiwa, utainuliwa saa hii, lakini yule mtoto akipata homa, ile midomo yote ilikuwa inakusifu itakupiga na utaona jera ninasema nini. So sina mengi. Mimi sita na wimbo nililipiwa na Betty Bayo. Service ikiendelea, unimix hapo katikati ni home. Na tunaenda kule CFF Kiambu. Tutaenda huko sababu mimi ni mwimbaji na venye nimeongea hapa ndio naenda kuongea huko.
Amen.
Me don't care. Venye nimesema watoto warudishwe kwa baba yao ndio naenda kusema huko. Na juu najua hao waimbaji watakuwa, sababu tumekuwa na wao mpaka Bruce Springs, tulikuwa mpaka na Shega huko, tumekuwa huko.
Amen.
Nitaenda kuwapasha na wajue hatujanyamaza kwa ubaya.
Utawapata huko. Asante.
Tunagojea go ahead.
Asante. Simama kwa miguu yako jameni. Kila mmoja simama kwa miguu yako, tukaribishe nabii, tulete nabii wa Mungu atuzungumzie. In the name of Jesus.